Vinasaba vilivyochukuliwa kutoka kwenye mwili wa marehemu vimedhihirisha kuwa na uhusiano wa mpangilio wa vinasaba, hivyo kuweka wazi kwamba marehemu Mabilika Wilson baba yake mzazi ni Wilson Bulabu na mama yake mzazi ni Helena Robert. Aidha, kuhusu huyu mtoto aliyeokotwa kule Mwangika katika wilaya ya Kwimba, ambaye kwa mujibu wa watoa taarifa walimtaja kwamba anaitwa Mabilika, umri wa miaka 8. Uchunguzi wa kitaalamu uliofanyika umeonyesha kutokuwa na mahusiano ya mpangilio wa vinasaba na Helena Robert na Wilson Bulabu, ambao wote ni wakazi wa kijiji cha Salongwe, ambao kimsingi walidai kuwa ni wazazi halisi wa mtoto huyo, na hata walipohojiwa na jeshi la polisi mbele ya wananchi walidai kuwa huyo mtoto ni wao, na hata walifikia hatua ya kudiriki kuonyesha jeshi la polisi na baadhi ya watu alama katika mwili wa mtoto huyo aliyeokotwa ili kuthibitisha ukweli kwamba huyo mtoto aliyeokotwa kule Mwangika alikuwa ni mtoto wao, jambo ambalo kwa mujibu wa uchunguzi ambao umefanyika kitaalamu sio sawa, sio sahihi. Yule sio mtoto wao, bali mtoto wao ni ule mwili uliokutwa umezikwa. Mtoto huyo ambaye baada ya kuhojiwa sana ameweza kutueleza kwamba jina lake anaitwa Musa. Ametaja jina lake moja tu kwamba anaitwa Musa na wala sio Mabilika. Tunaomba kutoa taarifa kwa wananchi wote katika mkoa wa Mwanza na mahala pengine kwamba kuna mtoto ambaye tunaye ana umri wa miaka 8, jina lake amejitaja kwamba anaitwa Musa, hajui wazazi wake wako wapi, hawezi kujieleza zaidi ya hapo. Wafike katika vituo vyetu vya polisi, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Kama kuna mtu amepotelewa na mtoto, basi tuweze kushirikiana ili kuona kumtambua huyu mtoto tuliye naye, wazazi wake ni wakina nani, kwa sababu tunadhani kwamba pengine huyu mtoto amepotea kutoka kwenye mikono salama ya wazazi na anatakiwa kutafutiwa wazazi wake walipo ni wapi, na wala si hawa wa kijiji cha Salongwe waliojitokeza na kudai kwamba huyu mtoto amefufuka na huyu ndiye wa kwao. Tunaielekeza familia na wanakijiji hicho cha Salongwe kufika katika hospitali ya Bugando kukabidhiwa mwili huo ili uendelee kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Na niwaambie dhahiri wananchi wa Salongwe kwamba yule mtoto alikufa, akufufuka, na hilo tukio halipo. Waendelee na shughuli zao za kawaida za uzalishaji mali, waache kuzusha mambo. Na tuliahidi jeshi la polisi tutafanya uchunguzi tukishirikiana na vyombo vingine vya kiserikali, na uchunguzi utakaokuja na matokeo ya kisayansi. Haya ambayo tumeyasoma ni matokeo ya kisayansi. Hatuna budi kuiamini sayansi katika maisha yetu ya kila siku. Chukue nafasi hii tuzidi kuwaonya wakazi wa mkoa wa Mwanza waache kuamini na kuwa na hisia za imani za kishirikina. Matendo, tabia ya imani za kishirikina inaweza kuzua uvunjifu wa amani kwenye jamii, inaweza kusababisha kuondoka kwa utulivu wa usalama wa watu na mali zao kwenye jamii, kwa sababu imani hizo zinachochea makosa ya kijinai. Na sisi jeshi la polisi hatuwezi kukubali kuona amani na utulivu unaondoka katika mkoa wetu.